Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuingilia kati na kusuluhisha mzozo unaoshuhudiwa katika vyama tanzu vya Azimio la Umoja. Kadhalika, Kalonzo amegusia kumwalika Rais Uhuru Kenyatta katika mkutano utakaofanyika hivi karibuni ili kutatua masuala tata yanayoendelea katika muungano huo. Mwanahabari wetu Paul Kirobi na uketo wa taarifa hii.
Mkutano huu uliofanyika katika makao makuu ya Umoja wa Kimataifa jijini Nairobi asubuhi ya leo ulitoa fursa kwa vijana wa Gen Z kwa ushirikiano na baadhi ya wanasiasa kujadili mwelekeo wa uongozi na siasa, hasa baada ya kipindi cha maandamano. Ni hapa ambapo kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka aliona ni vyema kupasua mbarika kutokana na migawanyiko inayoshuhudiwa katika muungano wa Azimio. Mara hii Kalonzo akiweka bayana kwamba itabidi Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuitisha mkutano na vinara wenza wa Azimio la Umoja na kutatua mzozo uliopo.
Hata chairperson wa Azimio Summit ambaye ni mheshimiwa ambaye amestaafu Uhuru Muigai Kenyatta, nadhani ataitisha kikao ili tujadiliane mambo haya kiwaziwazi. Ehe, kabla ya hayo kufanyika, ni kawaida, by the way, kawaida kwa mambo ya vyama vya kisiasa. Take it from me. Hata hapa amekuwa prime minister hapa, Wakenya wamjui Bondevik huyu is a former prime minister of Oslo, of Norway.
Norway.
And he was always is an expert. Norway is an expert on how to manage coalitions.
Wiki mbili zilizopita, kinara wa chama cha NARC Kenya Martha Karua alikuwa amewasilisha barua ya kujiondoa katika muungano huo pamoja na mwenzake kinara wa PNU Peter Munya. Vinara hawa walifanya uamuzi huu baada ya kuacha nje ya serikali ya Rais William Ruto mazungumzo yaliyosemekana kuongozwa na Raila Odinga. Kalonzo alitaka mazungumzo haya yafanyike kwa kuwepo na mazungumzo yaliyo na mipango, lakini hili likaonekana kugonga mwamba baada ya rais kuwapa nafasi viongozi wa chama cha ODM serikalini.
There's no way we will not engage with him going forward. And so that is to be expected until we come to a decision on whether to release him to go completely to African Union and continue campaigning. Right now, I think is in Kinshasa trying to push.
Mkutano utakaomhusisha Rais Uhuru Kenyatta unatarajiwa kujadili njia ya kumwaga Raila Odinga ili kuwania wenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika, hatua ambayo itatoa fursa kamili kwa Kalonzo Musyoka kujipanga na kuimarisha muungano utakaomfaa kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027. Paul Kirobi, TV47, Nairobi.